Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezungumza kwa njia ya simu na Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Mheshimiwa Antony Blinken. Amempongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kushika hatamu ya uongozi nchini na kumhakikishia kuwa serikali ya Marekani itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuleta maendeleo kupitia Shirika la Marekani la Maendeleo ya Kimataifa USAID kwa kuzingatia vipaumbele vya nchi. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Blinken amempongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hatua anazozichukua katika kukabiliana na ugonjwa wa korona nchini Tanzania na Marekani, na Marekani tayari ipo kusaidia serikali ya Tanzania katika kukabiliana na ugonjwa huo. Aidha, Mheshimiwa Blinken amempongeza jitihada za Mheshimiwa Rais Samia katika kuimarisha demokrasia nchini, ikiwa ni pamoja na azma yake ya kukutana na kushirikiana na vyama vya siasa pamoja na kusimamia uhuru wa vyombo vya habari. Pia amempongeza uboreshaji wa mazingira na ufanyaji biashara na kuahidi kuwa hali hiyo imeivutia Marekani kushawishi wawekezaji kuja kuwekeza nchini. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia ameshukuru kwa pongezi na kuahidi kuwa serikali yake itaendelea kushirikiana na serikali ya Marekani kukuza uhusiano baina ya nchi hizi mbili katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia ametoa mwaliko kwa Rais wa Marekani Mheshimiwa Joseph Biden kutembelea Tanzania ili kuzidi kuimarisha uhusiano uliopo kati ya nchi hizi mbili.
Yes.
Creation of what we call youth entrepreneurship investment banks.
Mm. Yes. Yes. Okay. Mm. Mm.
These will be investment banks, new financial institutions that will be well capitalized, but they will be only in the business of young people in African countries.
Okay. Yes. Mm-hmm. Okay. Okay.
So it's like creating a whole new financial ecosystem around young people because, as you rightly said, we find high level of unemployment.
Yes.
If we don't deal with it, it will become a social political risk for us.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
We are in the phase of trying to develop them now because essentially what happened, Madam President, is that we need financial institutions, that will support these young people in a life cycle model.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Yes.
So through the life cycle of their businesses. So from turning their ideas through technical assistance into big, good business ideas, and then from there to give them access to credit.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then as they grow, over okay.
Yes. Mm.
So I was saying that it will be phenomenal because if we power which is on the women, and then we complement that with the Youth Entrepreneurship Investment Bank.
Mm. Mm. Yes.
Yeah.
Yes. Yes.
And then we do a lot more on agriculture, which is in the rural areas, through maybe agro-industrial processing zones.
Okay, great. Mm-hmm.
Then you can create more jobs in the rural areas, transform the rural areas, have a financial instrument like this that helps you to deal with the issue of youth, and then, of course, the issue of women.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
I think you will be doing really good.
There's a lot to be done on the youth and employment. But what I'm
Okay.
thinking, the solution is industrial parks. If I have industrial parks in various provisions of this country, they might be taking many of these youth with them, and I'll have somehow reduced the problem of unemployment.
Okay.
But again, I'm struggling to have the vocational training centers for them to be trained so that when they come out, they are given capital or tools, they go and employ themselves.
Yes.
Hii ni Celeb Africa TV. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.